Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 15 mpaka wa 17. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Tuko mahali hapa tukiwa hatuna ajenda nyingine zaidi ya kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sani yako sema na maisha yetu katika jina la Yesu, amen. Na unaweza kuandika kichwa kinachosema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na niseme ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha ya mwamini. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha ya mwamini. Sisi kama watu tuliookoka tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu ili tuweze kuishi kwa ushindi hapa duniani. Haleluya. Yesu anasema anaondoka, lakini anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nitawaachia Roho Mtakatifu. Na Biblia inakuwa straight, inasema nitawapa msaidizi mwingine. Mara kadhaa huwa ninawaza ya kwamba kuna wakati kama Wakristo tunapitia vitu vigumu, lakini tunaye msaidizi. Kama hatutaitambua nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, hatuwezi kuishi maisha ya tofauti na watu ambao hawajaamini. Kinachokutofautisha wewe na Mkristo mwingine si muonekano wa nje, lakini kile ulichokibeba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia tunayoishi ni dunia inayoongozwa na watu wenye roho. Either iwe ni roho wa Mungu ama ni roho kutoka katika ulimwengu wa giza. Hii dunia watu ambao hawaelewi kabisa maana ya kuishi ni watu ambao they don't have spirit in them. Ili uweze kuishi maisha na ukawa mtawala, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Watu wa ulimwengu wa giza, hata uwaone wametajirika kiasi gani, hawakai watupu bila spirits. Hawakai watupu bila roho. Mimi nilizaliwa mahali ambapo mtoto akizaliwa wa jirani akiwa na siku moja ana kitambaa cheusi hadharani. Hadharani. Ama sijui anachorwa kitu gani hapa kwenye paji la uso. Lakini watu wanajua ya kwamba hatuwezi kuwa watupu. Hii dunia huwezi kuwa mtupu. Lazima mtu awe covered na roho fulani. Katika ulimwengu wa giza wanaweza kusema kuna shetani mzuri. Nani amewahi kusikia? Yaani mtu na akili zake anasema shetani, alafu anamalizia mzuri. Anasema jini, alafu anamalizia zuri. Watu hawakai. Mtu anafunga mageti lakini anataka spirits ndio imlinde. Naelewa sawa sawa? Anataka roho ndio imlinde. Ulimwengu tunaoishi, yote yanayotokea katika mwili ni udhihirisho ya mambo ambayo yanatokea katika roho. Haleluya. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu alikuwa duniani na wanafunzi, na alivyokuwa duniani na wanafunzi, wanafunzi walishuhudia Yesu. Chakula kikiwa kimepungua, anaomba na chakula kinaongezeka. Yesu akiwa duniani, wanafunzi walishuhudia Yesu kipofu, kiwete tangu tumboni mwa mama yake, anapata kuona na anapata kutembea. Ghafla mtu kama huyo unamuona msalabani, mtu uliyekuwa unamuaminia. Nataka nikwambie, umewahi kuchanganyikiwa kwa kupoteza chochote, ila wanafunzi walichanganyikiwa. Kwanza Petro hakutegemea na hakufikiria kwamba kuna mtu anaweza kumshika Yesu hata nguo na akawa salama. Unajua walioenda kumkamata Yesu, amen Pastor Flora, walioenda kumkamata Yesu, wakati wanamkamata, mwanafunzi mmoja akamkata sikio. Alafu Yesu akachukua lile sikio pale pale akairudisha. Wakaona ya kwamba kakamatwa haitoshi, lakini Yesu anasulubiwa. Yaani wanashangaa wanawezaje kumpiga? Yaani wanashangaa huyu Bwana wetu mwenye nguvu zote wanawezaje kumpiga? Ghafla wanashangaa Yesu amekufa. Oh my God. Wanajiuliza tutapitaje Galilaya? Maeneo ambayo Yesu nguruwe watu walipata hasara. Tutapitaje huku Bethlehem? Tutapitaje Uyahudi? Ile mitaa tutapitaje? Na mwenye nguvu na tulikuwa tunamtegemea amekufa. Lakini unakumbuka alisema siku ya tatu atafufuka. Na siku ya tatu inafika anafufuka. Lakini anafufuka baadaye anawaambia ya kwamba ninaenda kwa Baba. Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba sitawaacha ninyi yatima, kwa sababu hali waliokuwa wanapitia wanafunzi bila Yesu ni zaidi ya kukosa mama na baba. Ni zaidi ya kukosa mama na baba. Wanafunzi walikuwa hopeless. Yaani umefufuka na leo unasema unaenda kutuandalia makao, ina maana haupo tena. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba ninawaletea msaidizi mwingine atakayekaa na nyinyi siku zote na atakaa ndani yako. Anawaambia nitawaletea Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu is very important. Mwambie tena, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Roho Mtakatifu ndiye ameondoa uyatima kwa wanafunzi. Haleluya. Nasema haleluya. Ukisikia upako, Roho Mtakatifu ndio nguvu iliyo nyuma ya kila anointing. Roho Mtakatifu ndio nguvu iliyo nyuma ya kila anointing. Ukisoma Matendo sura ya kwanza na mstari wa 8, taomba tusome. Lakini tutasoma Wakorintho wa kwanza 12. Tuanze na Wakorintho wa kwanza 12:3 mpaka 11. Wakorintho wa kwanza 12 tutasoma 3, hatutafika mpaka 11, lakini tusome tu kuanzia 3. 1 tusome. Les tusome. Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Isipokuwa tuendelee. Aha. Aha. Sawa. Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Sawa. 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 Ehe. Ehe. Utaendelea mwenyewe mpaka mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinaitwa upako. Tunapozungumzia upako, tunamzungumzia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu inayotenda kazi nyuma ya kila kazi ya Mungu. Inasema ukisikia neno la hekima, Neno la maarifa, ukisikia unabii, ukisikia chochote, ni kazi za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia kitambaa cha upako, unajua unaposema upako, ile anointing ni Roho Mtakatifu. Maji sijui chochote kile, na huyo Roho Mtakatifu ameamua kukaa ndani yako na kukaa ndani yangu. So wewe unaweza kuwa na athari kuliko any material. Kuliko any material. Ile athari ambayo unaweza ukaipata kwenye material yoyote ukiamua kukataa ujinga, ukiamua kukataa uzembe, unaweza kutembea katika nguvu zenye athari ambazo kitambaa na maji vinatembea. Tena zaidi. Muulize jirani yako kama ameelewa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu na tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu. Hata kuomba hatuwezi kuomba ipasavyo bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio engine ya kanisa. Warumi sura ya 8 na mstari wa 26. We can't ignore him. We can't. Mateso mengi kwa kanisa ni matokeo ya utawala wa akili na utawala wa mwili na bila utawala wa Roho Mtakatifu. Akili za mtu zikifika mwisho, kama na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana take charge. Ukimruhusu Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Bila Roho Mtakatifu tutapigwa na kila kitu. Kila kitu kitatuweza. Haleluya. Warumi 8:26, naomba tusome. Yes. Tunamhitaji Roho Mtakatifu hata kwenye kuomba. Kwa ufupi, hakuna kitu tunaweza bila msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anaweza kufanya nini kwenye maisha ya mtu? Number 1. Roho Mtakatifu ndani yako ni akili ya Mungu ndani yako. Kwenye bracket unaweza kaandika ni uwezo wa juu mno. Umewahi kusikia mtu ana IQ? Lakini mtu mwenye Roho Mtakatifu ana IQ kubwa. Eric huyu hapo. Ni akili za Roho Mtakatifu anatumia. Mimi wakati nasoma chuo, marafiki zangu waliniambia kwamba Winnie anafanyia mtihani na Yesu. Kwa sababu walikuwa wananiona wakitegemea atashindwa hapa, atashindwa pale. Sijawahi hata kusapu. Nilikuwa busy na injili semester zote. Semester zote walikuwa wananijua nimeokoka. Yaani niko busy. Nakuja narudi leo, kesho UE. Na nikiingia kusoma hivi nasoma majibu tu. Naenda nafanya mtihani. Kazi ya Roho Mtakatifu ukisoma na kukumbusha. Haleluya. Akili ya Roho Mtakatifu ndani yako inaweza kuyainua maisha yako. Akili ya Roho Mtakatifu ndani yako inaona zaidi ya maneno ya mtu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, mtu anaongea. Kama anaongea ambacho hamaanishi, Roho Mungu anakuambia. Anaongea, Roho Mungu anakuambia hapana, hasemi hivyo, anasema hivi. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, ukiona sura ya mtu unaelewa. Roho Mtakatifu, mtu anaweza akaleta zawadi nzuri, alafu Roho Mtakatifu akakwambia kilicho ndani ya zawadi. Haitakiwi uwe mchungaji, haitakiwi uwe na cheo chochote, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu aliyemwamini. Biblia inatuonyesha watu ambao walifanya mambo ya kimaajabu kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Daniel sura ya 5, Daniel sura ya 5 na tutasoma mstari wa 5 mpaka wa 8. Mimi nakwambia unaweza kuwa umesoma, ila kama una Roho Mtakatifu na struggle. The struggle is real. Naomba tumsaidie mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Unaweza ukawa na chochote kile, lakini kama hauna backup ya spirits, elimu yako inaweza isikusaidie. Hallelujah. Nataka tusome hiyo Daniel sura ya 5 na mstari wa 5 mpaka wa 8. Daniel sura ya 5 na mstari wa 5 mpaka wa 8. Mfalme anaona kiganja. Biblia haiandiki uongo. Yaani umekaa hivi unaona mkono wa mtu unaandika mene mene tekeli na peresi. Kwanza kuona kiganja bila maneno. Natakiwa nipate mtu wa kuniambia kile ni nini. Lakini unaona kiganja cha mtu kimetokea cha mwanadamu, alafu kinaandika. Na hakuna mtu mkuu ambaye hana watu wa kiroho wa kumwambia mambo ya kiroho, hayupo. Huwezi kuwa na cheo chochote alafu usiwe a spiritual person na ukafanikiwa. Kwa mfalme anaita wachawi, anaita waganga, anaita wanajimu, waeleze ya kwamba nini maana ya mkono ule kuandika na nini maana ya yale maneno. Waganga wote na wenye hekima wote wa mfalme wanashindwa. Alafu malkia anakumbuka enzi za Nebukadreza kulikuwa na kijana, si tu ana muonekano mzuri, si tu amesoma, ana roho ya miungu watakatifu. Inamaanisha ana Roho Mtakatifu. Na malkia anamwambia mfalme, huyo kijana akija hapa anaweza kutafsiria. Mfalme anamuita Belshazzar, Danieli. Danieli anatokea, mfalme anamwambia ya kwamba atakayeweza kuniambia maana ya yale maneno, cha kwanza anavalishwa nguo ya zambarau. Cha pili anavalishwa mkufu wa dhahabu shingoni. Cha tatu anakuwa watatu badala yangu. Daniel anamwambia kwamba mfalme, kaa tu na vitu vyako. Nataka nikwambie tu ndoto yako. Nataka tu nikwambie nini yale maneno maana yake. Haleluya. Nisikilize, Daniel alikuwa na utoshelevu kwa sababu hakuanza kutegemewa kwa huyo mfalme, alianza kutegemewa tangu baba yake akiwepo. Alikuwa na kila kitu Daniel. Haleluya. Sikiza, Roho Mtakatifu, akili ya Roho Mtakatifu ndani yako inaweza kukupa nafasi ambayo shule haiwezi kukupa. Akili ya Roho Mtakatifu inaweza kukutofautisha na wote ambao mmesoma nao, wote ambao mmesoma nao. Akili ya Roho Mtakatifu ndani yako inaweza kukusababisha ukatembea kwenye mema ya kila namna. Hakuna kazi unayofanya ambayo inahitaji Roho Mtakatifu. Siku moja Manase, CPA Manase, where is he? CPA Manase alisema, nafikiri hata hapa, mimi aliniambia kile alisema hata hapa. Akasema kuna kazi nilipewa ya kiasibu ya mahesabu. Alipiga akabidi alale. Lakini baadaye akaomba msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema ikawa nyepesi kazi ile ile. Alipokuja kuirudia ikawa nyepesi. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya bora. Bible inasema Daniel alikuwa 10 times better. Alikuwa mara 10 bora ya wachawi wote, ya waganga wote. Na Daniel alikuwa kijana. Kwa usifikiri hekima inakuja na uzee, hekima inakuja na Roho Mtakatifu. Usifikiri hekima inakuja na fedha, hekima inakuja na Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kama kijana. Unamhitaji Roho Mtakatifu, unahitaji kutembea na Roho. Wao wanatembea na irizi, lakini wao unahitaji kutembea na Roho. Wao wanatembea na nyuzi na kucha, wewe unahitaji kutembea na Roho. Wao wanatembea na vifaa, lakini wewe unahitaji kutembea na Roho. Kwa sababu mimi na wewe, Roho Mtakatifu ameamua kukaa ndani yetu. Sisi sio watu wa kawaida. Haleluya. Ukisoma Mwanzo sura 41 na mstari 38, kuna kijana anaitwa Yusufu. Yusufu alisaidiwa na Roho Mtakatifu kwenye kila hatua ya maisha yake. Alisaidiwa na Roho Mtakatifu. Hakuwa na baba wala hakuwa na mama wa kumsaidia, lakini alikuwa na Roho Mtakatifu. Mkristo ambaye hauna Roho Mtakatifu, Usiku utaibiwa, hautajua umeibiwa. Kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi kupigana vita zako katika ulimwengu wa roho. You can't. Kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Haleluya, haleluya. Yusufu alikuwa wa tofauti, aliingia katika kufanya kazi, mimi naita kazi za ndani. Aliingia kufanya kazi nyumbani kwa Potifa. Anafanya kazi. Potifa anamuona kuwa ni kijana wa ajabu. Anampa nafasi ya juu. Anaingia kwenye gereza. Akifika gerezani, Roho Mtakatifu anaonekana. Bwana apewe sifa. Lakini anafika kutafsiri ndoto ya Farao. Anaongea hivi. Farao anasema, Babu anasema, Farao akawaambia watumishi wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Kuwa kama Yusufu inahitaji Roho Mtakatifu. Kuwa mtu mwenye athari inahitaji Roho Mtakatifu. Ni roho gani ambayo ina back up maisha yako? Ni roho gani ambayo ina back up maisha yako? Je, ni roho wa Mungu? Kama hakuna roho inayo back up maisha yako, utatafuta riziki, I'm telling you. Huu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa watu wenye nguvu. Huu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa watu ambao wana nguvu za kiroho. Kwa sababu kuna mahali hata nguvu ya fedha haifanyi kazi. Kuna mahali lazima uwe na nguvu ya kiroho. Kama unafanya kazi, unafanya chochote, kama unaishi maisha hapa chini ya jua na hauna roho, you will struggle. Kila kitu kitakuwa hakina ladha. Kila kitu. You need a spirit of life. Unamhitaji roho anayetupa maisha. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Wakorinto wa pili na mstari wa 13 mpaka 14. Wakorinto wa pili mstari wa 13 mpaka sura ya 13 mstari wa 14. 2 Corinthians chapter 13 and verse 14. Paulo anawaombea watu wa kanisa, sio watumishi. Anawaombea ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ninampenda sana Roho Mtakatifu. Ninamuelewa sana Roho Mtakatifu. Nimemsihi Roho Mtakatifu ajifunue kwenye maisha yako vile alivyo muhimu. Vile alivyo muhimu. Kuwa Mkristo, unaenda kanisani na unatoka, unaenda kanisani na unatoka bila Roho Mtakatifu, kuna siku utajikuta kwa mganga wa kienyeji. Unaenda kufanya nini? Unaenda kutafuta roho chafu zikusaidie. Kwa sababu umemwacha Roho Holy One, umemwacha Roho Mtakatifu akusaidie. Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 14. Aha. Sawa. Turudie tena. Na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Paulo anawaombea watu ushirika na Roho Mtakatifu. Wewe una ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika sio mahusiano. Ushirika sio mahusiano. Mimi na wewe tuna mahusiano. Mimi naweza kuwa mchungaji wako, lakini sio na ushirika. Na unaweza ukawa na mahusiano na ndugu zako. Yaani yapo kama wewe na ndugu zako ni ndugu, ila hamna ushirika. Ukisha kuwa na ushirika wa mtu na mtu, hata kuangalia unaisikia sauti. Unaanza kuisikia sauti. Na ndipo mtu mwenye ushirika na Roho Mtakatifu anaweza akawa ameingia kwenye harusi, alafu anamsikia Roho Mtakatifu anamwambia hivi, usile. Umeingia usile. Unaingia kwenye misiba ya WhatsApp, unasikia tafuta kona uombe. Ushirika na Roho Mtakatifu.
Umepanga hii Pasaka ule, afu Roho Mtakatifu amesikia asubuhi anakuambia leo ndio siku unafunga. Inahitaji ushirika. Mtu mwenye ushirika na Roho Mtakatifu hafeli, na hata akifeli anainuka tena. Hata akianguka anainuka tena. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasitoke bila kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu walijua hakuna kitu Petro anaweza bila msaada wa Roho Mtakatifu. Nataka tusome Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18. Maisha ya Yesu akiwa hapa duniani, nafasi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kila siku. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18. Unahitaji ushirika na Roho Mtakatifu. Unapookoka Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, lakini unahitaji ushirika naye. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu unajua, na ukiwa una ushirika na Roho Mtakatifu unajua. And it's not a thing ambayo natakiwa nikutabirie. Ni kitu ambacho unajua ya kwamba sina ushirika naye. Mathayo 1:18. Nataka nikuonyeshe namna Roho Mtakatifu alivyo wa muhimu kwenye maisha yetu. Mathayo 1:18 inasemaje? Ehe. Aha. Mhm. Alionekana ana mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa nafasi ya Roho Mtakatifu ipo tangu Yesu anazaliwa, tangu Yesu anazaliwa. Hii inaongea hivi inapunguza sana makali. Biblia ya Kiingereza inachoongea utasoma mwenyewe. Lakini anasema ya kwamba alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka nikuonyeshe Roho Mtakatifu ana nguvu ya ajabu. Yesu anapowaambia wanafunzi wake ninawaachia msaidizi, alikuwa anamaanisha anaweza kusaidia kwenye kila kona. Roho Mtakatifu anaweza kuyasaidia maisha yako. Roho Mtakatifu anaweza kuyainua maisha yako. Roho Mtakatifu anaweza kufanya ukawa na akili ambazo zinapita hata ukoo wako. Ila Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kama hautaomba kusaidie, you will wonder. Utashangaa. Utashangaa kwa sababu watu wengi wafika kanisani ndio wanataka kumuona Roho Mtakatifu. Hata ukija kwenye interview, mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa nasema nini? Roho Mtakatifu, niko hapa nasema nini? Unaingia kazini, mwambie Roho Mtakatifu, tuko kazini tunaanza kufanya kazi. Roho Mtakatifu, naitambua nafasi yako. Roho Mtakatifu, nahitaji akili yako. Anza kumtegemea Roho Mtakatifu, alafu utaniambia. Hautakaa uone kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Kila wakati akili yako ikifika mwisho, akili yake itakuwa inaanza. Haleluya. Nasema haleluya. Mathayo sura ya 3 na mstari wa 16. Yesu anabatizwa. Yesu anabatizwa. Tunamuona Roho Mtakatifu. Naomba tusome 1 2 3. Aha. Aha. Ehe. Ehe. Akamwona nani? Roho wa Mungu. Nisikize, Roho wa Mungu yuko tangu kwenye Mwanzo 1:2. Yaani kama unaishi and you don't have a spirit, wewe hauishi. Nataka nirudie, unahitaji roho nyumbani kwako. Unahitaji roho kwenye njia unazopita. Unahitaji roho kazini kwako. Unahitaji roho. Na sisi roho wetu akae kwenye kikapu. Roho wetu akae kanisani. Roho wetu anakaa ndani yetu. Hem, tusome First Corinthians, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Unahitaji roho.
Sisi ni roho, ni nyumba ya roho. Kwa hiyo sio sisi tunaoishi, ila ni kile kinachokaa ndani yetu. Hebu nipe chupa ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema, au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Hii chupa ni chupa ya nini? Kwa sababu ina nini? Hii chupa ikaenda nyumbani ikawekewa mafuta, ni chupa ya nini? Ikawekewa soda, ikawekewa kitu kingine. Wewe unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, bodi yako, mwili wako unakuwa ni huu huu. Ni yule yule uliyezaliwa Kisarawe, ni yule yule uliyezaliwa Makambako, lakini kilicho ndani kikibadilika, unaanza kuitwa sawa sawa na kilicho ndani. Unaanza kutambulika sawa sawa na kilicho ndani. Na Biblia inasema ya kwamba Roho yule yule aliyempa Mariamu mimba kwa uwezo wake, Roho huyo huyo anakaa ndani yetu. Hatuwezi kuwa watu wa kawaida. Mkristo sio mtu wa kawaida, ni vile tu Mkristo hana akili. Ndio maana Hosea anasema katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa, sio maombi, ni kwa kukosa maarifa. Wewe sio kile ulichokivaa nje, wewe ni kile kilichokuwepo ndani yako. Ulimwengu wa roho unakutambua kwa kilicho ndani yako. Ulimwengu wa roho haukutambui wewe ni meneja, wewe ni mkurugenzi. No, wakija wanakupiga kisukari, wanakupiga pressure, wanakupiga kifua kikuu, lakini wakija wakakuta Roho Mtakatifu, hawana kitu cha kufanya. Having Holy Spirit is having life. Kuwa na Roho Mtakatifu. Jamani, mimi bila Roho Mtakatifu nisingekuwa hapa. Yesu anawaambia wanafunzi, siwaachi yatima, nawaachia msaidizi mwingine. Unahitaji Roho Mtakatifu. Usifikiri Roho Mtakatifu ni wa wachungaji. Ni wrong perception. Roho Mtakatifu ni wa kila mtu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi chochote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu wa kila sauti ya Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili, kianzia Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nataka ujue, nataka umuone Roho Mtakatifu alipo. Yupo kwenye kila kona. Kama hauna Roho Mtakatifu, mimi nakwambia unaamka tu asubuhi siku mbaya na hujafanya chochote. Maroho yamekupiga. Watu wameamka saa 11, wameachilia roho za biashara kushindwa, wameachilia roho za kukata tamaa, roho za kutaka kujiua ziko barabarani, roho za uchungu ziko barabarani. Wewe unatoka tu na maksimo zako, unafikiri unaweza ukapita hivi ukayaweza mambo yote. Yesu asifiwe. Yeye unaamka tu asubuhi, tap umeongeza kwa Instagram, tap umeongeza kwa WhatsApp, unatoka hapo unaanza wewe unashangaa umekasirika from nowhere. Nani amekuuzi? Wala hamna mtu amekuuzi. No, niko off mood. Off mood ipi? Maroho yote yaliyoachiliwa yamekupata yote. Sasa ni bora tu nisiishi. Usiishi. Kwa nini? Mimi hanitaki. Kwani ulianza kuishi hapo? Usipokuwa na Roho Mtakatifu, unashangaa unaingia ofisini kiti kinakukataa. Nini? Watu washaachilia maroho. Wanataka tu kuacha kazi, wanataka tu kuacha. Na sijisikii. Kiti kinakufukuza, toka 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 toka. Lakini una Roho Mtakatifu, ukiingia gerezani, gereza wote linakaa chini yako. Ukiingia utumwani, utumwa wote wanakaa chini yako. Kila unapokwenda kila kitu kinakutazama kwa sababu you are a spirit of light. Wewe unakuwa umebeba roho ile ya nuru. Na unajua kanuni ya nuru. Nuru inafanya kazi kwa kasi kuliko kitu chochote. Mimi nakwambia yaishi kijijini kwenu hakuna umeme tangu Mungu ameumba dunia. Pigie Roho Mtakatifu makofi mengi.
Siku TANESCO akipeleka umeme, lile giza lazima oh, tuondoe kidogo kidogo. Kwa nini? Si tuko zamani sana. Umeme ukiingia asubuhi, giza linaondoka jamani. Giza linaogopa. Giza ni oga. Hey. Hakuna kitu kioga humu duniani kama ulimwengu wa giza. Ndio maana ukitokea mtu ambaye unaufahamu, ukisema kwa jina la Yesu, unatawanyika, yani hauna kitu cha kufanya. Giza halina chochote, ni vile Christian they don't know their authority. Wakristo wengi hawajui mamlaka yao. Wakristo wengi wanaenda Jumapili kanisani kama desturi. Being a Christian, you are a dangerous being. Kuwa Mkristo, wewe ni kiumbe hatari. Unafika mahali hujaongea chochote, watu hawakutaki. Kwa nini? Kuna roho ya nuru imeingia. Imeingia roho, hajaingia mtu. Imeingia roho, imeingia roho. Kuwa na Roho Mtakatifu ndio kitu unachokihitaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Warumi 8:11. Warumi 8:11. Before that, let us read Luka 4:1 hadi 4. Luka 1:4 hadi 4. Luka 1:4, 1 hadi 4. Kama umeandika Warumi 8:11 sio mbaya. Tutasoma. Luka 4:1 hadi 4. Yesu yuko duniani. Kumbuka Yesu mbinguni anakujua. Lakini anakuwa directed na Roho Mtakatifu. Anaongozwa na Roho Mtakatifu. Anaongozwa na Roho Mtakatifu. Luka 4:1 hadi 4. Unajua kuomba haitakiwi uongozwe na matatizo. Wakati wa matatizo, mtu wa Mungu, kuomba ni ngumu. Lazima Roho Mtakatifu awe ameiona jana, ameiona tatizo la kesho, alafu anakuambia uombe leo. Kwa sababu ukiomba kwenye hali ngumu unaweza kuishia kulia. Unaweza kuishia kuua watu. Ni ngumu kuomba kama maombi yako yanaongozwa na uchungu. Kwa sababu Mungu hajibu uchungu, Mungu anaangalia neno lake. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu kuomba, utaliomba neno. Naomba tusome 1 2 3. Hali amefanyaje? Hali amefanyaje? Huyo Roho aliyomjaa Yesu anataka kukujaa na wewe. Ehe. Ehe. Hapo hapo akaongozwa tena na Roho muda wa siku 40 nyikani ili afunge, ili aweze kuomba. Unaweza ukajua kama Yesu akiwa hapa duniani alijaa Roho na akaongozwa na Roho. Mimi na wewe tuliotokea Usambani, tokea Makambako, umetokea Mafinga, Mufindi. Mtu ambaye mimba yake ni Roho, alijazwa na Roho, aliongozwa na Roho. Mimi na wewe hatuwezi hapa duniani. Ndio maana Yesu alipingwa lakini hakuzuiliwa. Hatukatai watu kutupinga, ila kutuzuia, labda Roho Mtakatifu hayupo. Kupingwa sio kuzuiliwa. Na kama haupingwi ina maana hauishi. Unapoanza kuishi tu watu wanakupinga kazini, wanakupinga huku, yani wanakupinga, lakini utakayejizuia ni wewe. Yesu alimpinga sio watu wadogo. Aliwekewa vikao sio na watu wadogo. Walikataa mpaka sio mwana wa Mungu. Kataa kato kato. Sio hiyo anafanya miujiza, wanakataa. Kila kitu chake wanakataa. Walikubali tu siku hii akiwa msalabani. Akiwa msalabani, giza lilipoingia nchi nzima, wakasema hakika alikuwa mwana wa Mungu. Hey, hakika alikuwa mwana wa Mungu. Kwa nini? Hilo giza, lile tetemeko. Hakika alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Waefeso 5:18. Waefeso 5:18. Kuna mtu anaelewa lakini. Waefeso 5:18. Inasemaje? Ehe.
Sasa ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:19 ndio kusoma, inasema no, sio Wakorintho, hiyo Luka 4:1 tunaenda kusoma. Anasema naye Yesu akiwa amejaa Roho. Biblia inasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Ina maana kujazwa Roho Mtakatifu ni over and over. Yaani huwezi kuwa mlevi kisa umelewa leo. Wewe umepitiwa. Lakini mlevi leo kalewa, asubuhi kalewa te, kesho tena kalewa te. Ndivyo ambavyo mtu atakuwa tulewe roho. Yaani sio unalewa roho hapa. Hapa saizi umeelewa. Kesho asubuhi tena umeelewa Roho Mtakatifu. Mchana tena umeelewa. Unakuwa wewe mlevi ambaye, yaani ule mlevi mbwa sasa katika Roho Mtakatifu. Juzi niliwaambia watu wa matendo mema, mnaenda Igingilani eh. Mnataka matendo mema saa ngapi? Saa 8. Nikamwambia mtakuta mtu aliye mzima. Nendeni saa 4. Saa 8 nimechelewa. Wale watu saa 4 wenyewe wako vizuri, wengi. Mimi nimewahi kufanya kazi kwenye NGO. Tunaenda asubuhi na hicho chumba kikiwa hakina madirisha mengi. Yaani wewe mwenyewe unalewa. Kuna harufu inakatiza hiyo. Ambaye amefanya kazi feed anaelewa. Ni ngumu. Ni ngumu. Sasa Bible inataka ikukute asubuhi umelewa, yani umeamka. Kwanza umeamka na ule mwangu wa Roho Mtakatifu. Yaani una ile bado hujapona sawa sawa ule ulevi wa Roho Mtakatifu. Alafu kabla akijakata vizuri umeenda kuamsha tena na Roho Mtakatifu. Alafu umetembea tena mchana bado umejaa Roho Mtakatifu. Mimi nataka nikwambie kuzimu, wewe ndio ile kanisa ambalo Yesu analisema kwamba nimelijenga kanisa langu na wala malango ya kuzimu hayataliweza. Kwa sababu gani? Muda wote umelewa Roho Mtakatifu. Muda wote umelewa, muda wote uko bwi. Unaita bwi. Muda wote umelewa. Anakuja mtu anataka kukuuzi. Oh, mlevi hauziki. Hey, too late. Anakuta mtu umejilewea, anakuja anataka ukasirike, anashangaa tu unacheka. Anashangaa tu unacheka. Mlevi anaweza kila kitu. Nini? Anaweza akapiga teke nguzo. Anaweza mambo yote. Kila kitu ni simple. Akilala mtaroni kama amelala kwenye 6 kwa 6. Kitanda cha milioni 2. Wewe umelewa Roho Mtakatifu juu ya chai asubuhi tu. Unaweza kuona Mungu amekuacha? Lazima tulewe Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika Yohana sura ya 6 mstari wa 63, anawaambia maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Lazima unalila neno la Mungu, tunakula. Tunapokula neno tunaingiza roho ndani yetu. Haleluya, tumshangilie Roho Mtakatifu kanisa la Bwana. Warumi sura ya 8 na mstari wa 11. Leo tunakumbuka kufufuka kwa Yesu. Nani amemfufua Yesu? Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndo zimemtoa Yesu katika kaburi. Nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati namtafakari Roho Mtakatifu, niliingia kwenye maombi ambayo Daudi aliingia. At that time Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya mtu, alikuwa anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Kwa majira yetu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Daudi alimwambia Mungu, usiniondolee roho wako. Usiniondolee roho wako, usiniondolee. Anamwambia niumbie moyo safi. Lakini anasema usiniondolee, kasoma Zaburi ya 51. Daudi ni kijana mdogo in size. Kumuua Goliathi ni kazi ya Roho Mtakatifu. Daudi alikuwa na uwezo wa kuua wanaume 200. Yaani sio kwamba baba anakuja mmoja anaua, anakuja mwingine anaua. Possible kwa anakuja anamshambulia, lakini Roho Mtakatifu alikuwa anaweza kuwaua wanaume 200 wote. Daudi anaua simba ni kwa sababu ana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa anamsaidia. Anaua dubu ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kila mtu unayemwona ni extraordinary, ana backup ya spirit. Ana backup ya spirit. Na kwenye majira ambayo tunaishi, kuwa na roho ni must, ni lazima.
Warumi sura ya 8 na mstari wa 11. Naomba tusome kanisa. Ehe. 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 Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Anasema yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye Baba anasema sisi ni nyumba ya Roho, si roho mwingine. Roho Mtakatifu ambaye Yesu amesema anawaachia wanafunzi na anatuachia sisi ni yule Roho ambaye aliingia kaburini akamfufua Kristo katika wafu. The same spirit ndio inakaa ndani yangu, ndio inakaa ndani yako. Niliwaambia watu asubuhi baada ya Kiingereza, nikamwambia Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, roho za babu yako, roho za bibi yako haziwezi kuwa na pumzi. Zinakata roho zenyewe, zinaondoka zenyewe, zinakufa zenyewe. Hauna mtu anawekea mikono, hakuna mtu anakuombea. Wewe unashangaa ile roho ya uchoyo inaondoka, ile roho ya wivu inaondoka, ile roho ya kujiua inaondoka. Kwa sababu mtu wa Mungu hauwezi kuombewa kila kitu. Unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu na unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, ila kila kitu kisichofaa kwenye maisha yako kikate mtaa. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Bila Roho Mtakatifu inatulazimu tuombe kila saa, kila dakika. Kwa sababu vita ya spirits ni nyingi. Ni nyingi. Haleluya. Hata tukija hapa tukasema tunakataa roho za familia, tunakataa. Wewe una roho gani? Wewe uko empty. Unafikiri shetani kumwachia mtu wake ni rahisi? Unafikiri shetani kukuachia ni rahisi? Unafikiri kutamani, yeye hakupendi, yeye anakutamani. Ndio maana Farao alipowaruhusu wana wa Israeli waende, akawatamani. Kwanza kuwaachia ilazima pigo 10. Mapigo 10 ya kueleweka. Pigo la kwanza aachi, pigo la pili aachi, pigo la tatu aachi. Na ndio maana tunahitaji roho ile ile iliyomfufua Kristo katika wafu, kwa sababu adui anaweza kutuacha tukatoka gizani tukaingia nuruni, lakini giza likabakia ndani. Na ndio maana wana wa Israeli walitoka Misri, ila Misri ilikataa kutoka ndani yao, ilikataa. Walipewa amri zote, lakini Misri ilikataa. Fika mahali Mungu alisema, enough it's enough. Musa na watu wako, no, hamtaingia katika nchi ya ahadi. Yaani wewe na watu wako haitawezekana. Kwa sababu gani? Misri haijatoka. Yaani watu wanashuhudia bahari inapasuka kabisa hivi. Watu wanashuhudia chakula kinatoka mbinguni kinaanguka kila siku. Lakini mtu anakaa anasema, yaani wewe umetuleta, mtu anawaza hivi sasa nikifa itakuwaje? Kwanza huko hakuna makaburi. Makaburi ni kitu cha kuna nini? Sehemu ya kuzikwa. Kwani ukizikwa utakuwa unajua? I am a spirit. Ndio maana pale unazika mwili wa marehemu. Where is marehemu? He's no more. Ameenda mahali anapostahili. Roho inakimbia na kwenda ambapo inatakiwa iende. Inapajua. Pale ni mwili. Yaani wana wa Israeli wanashuhudia mwamba unatoa maji. Mtu anasema, yaani umetutoa Musa mahali ambapo tuna vitunguu saumu. Yaani kwa ufupi pilau. Yaani wana wa Israeli wanakumbuka pilau. Mimi Mungu akipasua bahari ya bitu nikae chini niseme aabudiwe huyu huyu. Huyu huyu. Mwamba unatoa maji. Kwanza jangwa lina kivuli. Kwa sababu Mungu alikuwa nao mchana kama nguzo. Wingu limesimama. Jangwa lao alikuwa na jua. Na usiku ili wasisikie joto, wasisikie baridi, nguzo ya moto ilikuwa hapo kuwafanya wawe wa, maana hawana blanketi, hawana chochote. Walikuwa wana atmosphere fulani nzuri sana. Wanakula chakula cha malaika.
Wanaishi katika uwepo wa Mungu jangwani. Ila Misri ilikuwa imekataa kutoka. Ndivyo watu wengi wameokoka. Ila dunia bado haijatoka ndani. Kutoka duniani unaweza kutoka hivi. Ila dunia kutoka ndani yako lazima ukubali kufa, alafu Yesu aishi ndani yako. Na Yesu anaishi ndani yako through his spirit, kupitia Roho wake. Bwana asifiwe. Roho wake ambaye amemfufua yeye mwenyewe kutoka katika wafu. That is spirit. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, mimi nahitaji Roho Mtakatifu. Hata kama simuelewi vizuri, nataka nianze kumhitaji. Nitachukua muda wangu nianze kumjua Roho Mtakatifu. Nitamsoma Roho Mtakatifu nimjue. Niliwahi kuambia hapa, Apostle Ndege kusema Yesu alivyofufuka katika wafu, hakuna mfu mwingine aliyekuwa kaburini. Hakuna. Kila mauti iliachia iende kamshikilia Yesu asifufuke. Kila mauti iliachia, nguvu zote za mauti zilienda kumshikilia Yesu, ilishindikana. Huyu roho akae ndani yako, na roho ya mauti ikae ndani yako, na roho ya mauti ikupige, haiwezekani. Lazima tumuactivate Spirit of God. Lazima tuactivate Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Lazima tuactivate Roho Mtakatifu. Na Yesu alipofufuka, unajua alitunga habari. Kuna watu walilipwa waseme uongo. Mimi ndio maana siogopi uongo wowote. Watu walisema amefufuka, sasa sikilizeni, tuseme wanafunzi wake wamemuiba. Kwa kuna watu wakalipwa pale, wakawa wanakaa kijiweni tu. Unajua bwana yule bwana aliibiwa na wanafunzi wake. Ndio, wewe wakati aliiba mimi niliona, nilikuwa anahama kijiwe na making. Unajua bwana kwamba yule jamaa alikuwa anapona ponya ameibwa na wanafunzi. Hajafufuka. Hajafufuka, hajafufuka, anahama tena. Sasa uzushi hauwezi kuzuia kazi. Leo tumeokolewa watu wa kutosha, mataifa ya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Napokwenda kumalizia. Sasa mtu mwenye ushirika na Roho Mtakatifu anaanza kuona udhihirisho wa tunda la Roho. Roho Mtakatifu ana matunda, fruits. Wagalatia 5:16-22. Wagalatia 5:16-22. Ukishaandika nataka usimame unisikilize ukiwa umesimama. Naomba tuipate kwenye screen, Wagalatia 5:16 mpaka 22. Ule udhihirisho wa tunda la Roho Mtakatifu. Ukishaanza kuwa na Roho Mtakatifu, naomba tusome 1 2 3. Sawa. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Sawa. Sawa. Aha. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, unaanza kuona hivi vitu vya Roho Mtakatifu. Unaanza kuwa na furaha. Unaanza kuwa na amani. Unakuwa tu unavumilia.
Unakuwa tu na utu wema, fadhili, unakuwa mwaminifu, unakuwa mpole, unakuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haviji kwa kujitahidi. Hivi vitu haviji kwa kuwekewa mikono. Hivi vitu vinazaliwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu anakuambia, mbona una furaha siku zote? Kumbe wewe una Roho Mtakatifu. Ukisema mwambie ya kwako, anazimia, yaani anazimia. Anaweza akaongozeka sala ya toba. Lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu, joy is a spirit. Furaha ni roho, ni spirit kabisa ambayo inaingia ndani ya mtu. Amani ni spirit ambayo inaingia ndani ya mtu. Utu wema ni spirit. Fadhili ni spirit. Uaminifu ni spirit. Paulo alikuwa mtu mbaya, lakini Roho wa Mungu alimbadilisha. Unajua kuna mtu ameokoka afu ana mahasira. Biblia imeandika usiwe na hasira, jua lifanyaje? Jua lifanyaje? Yaani umeokoka bado una hasira za Kinyakyusa. Kweli? Sasa nini maana ya wokovu wako? Sasa wewe unateseka kama Wanyakyusa wenzio, kama Wabena wenzio, kama Wahehe wenzio. Naona kasi unataka kujiua na umeokoka. What kind of spirit is working in you? Ni roho gani? Unapitia mateso yale yale. Nisikilize. Hii kazi unaoiona kwa maisha ya watu unaofurahia ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hakuna kujitahidi, sio swala la kujitahidi. Ni kitu ambacho unataka kuchukia, vinakataa. Vitu vinakataa kabisa. Yaani inakataa kabisa, inakataa kabisa. Kwa sababu ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Umeokoka sana, unajua mimi na hasira zangu, unajua mimi na kiburi changu, unajua mimi na nini yangu. Listen, watu wa Mungu. Kuna watu walikuwa na hasira kuliko wewe. Kuliko wewe. Mwakasege anasema hivi, hakuna mtu hakuna mtu mwenye great future, sijui Kiswahili vizuri chake vizuri, ambaye ana hasira za kipumbavu. Yes, kila mtu ambaye ana hatma njema hana hasira za kipumbavu. Roho Mtakatifu alijua kuna tabia tukiwa nazo hatutaishi makusudi ya Mungu hapa. Kuna tabia tukiwa nazo tutashindwa kula chakula. Kuna tabia tukiwa nazo magonjwa yatamiliki maisha yetu. Akaondoa husda. Yeye ndo anaondoa. Akaondoa kijicho. Akaondoa kila tabia, kila tabia ya mwilini imelenga kukufelisha. Tabia njema hatusomi. It is not a positive attitude. I'm not talking about a positive attitude. I'm talking about the character of spirit. Naongelea tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Unaanza kuwa mwaminifu kabisa, hela hizi hapa, ila upa anakataa. Tabia ya Mungu ile inaanza kuingia ndani yako. Tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia inaonyesha kuna watu walikuwa majasiri kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Juzi nilikuwa naongea na Living Sacrifice jana. Nikamwambia kuna mtu alipozaliwa ni muoga kwa sababu ya waliomlea na alipolelewa. Lakini haijalishi mtu ukoje, Roho Mtakatifu akiingia hapa unakuwa bomu. Hata kama waliokulea walikufinya, walikukandamiza, umasikini ulikusababisha ukajikataa, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako unaanza kushangaa una uwezo kusema mbele za watu na kusema habari zozote zile. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaanza kuvunja vile viambaza. Hata kama kwenu walikuwa hawakutegemei, yani Roho Mtakatifu anakufanya kutegemewa. Nataka uinue mikono yako juu uombe ushirika na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba ushirika na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu, zile kazi zako Za kusaidia maisha yangu nisaidie. Kila kazi unayotakiwa uifanye kwenye maisha yangu, niko tayari uifanye. Comfort me, help me, heal me. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nifariji, niinue, nistahilishe, nipe uzima, nipe uhai. Ondoa kukata tamaa, ondoa kuchoka. Roho Mtakatifu, shughulika na maisha yangu asubuhi ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu ukimaanisha. Mwambie Roho Mtakatifu ukimaanisha. Hivyo unavyoongea hivyo ndio hivyo hivyo anafanyaga kazi. Ni hivyo hivyo anafanya kazi. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe uliyemfufua Kristo katika wafu, fufua kila kilichokufa ndani yangu. Fufua kila kilichokufa ndani yangu. Roho Mtakatifu, yahuishe maisha yangu. Uisha kila kilichokufa kwa maisha yangu. Kiwe hai tena katika jina la Yesu. Kiwe hai tena katika jina la Yesu. Nauliza ule uzima wa Roho ndani yangu, ile nguvu ya Roho, ule ujasiri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, shughulika na maisha yangu. Roho Mtakatifu, shughulika na kila kona ya maisha yangu. Endelea kuomba. Kwa dakika moja, endelea kuomba. Msihi Roho Mtakatifu. Omba msaada wa Roho Mtakatifu kwenye kila eneo ambalo unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu.